Mheshimiwa Shamsia,
Mkono hoja ya Waziri Mkuu.
jiandae Mheshimiwa Maimuna Salum Mtanda, jiandae Mheshimiwa Mpakati.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipatia nafasi ili nami niweze kuchangia hotuba hii ya Waziri Mkuu. Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya mzuri na leo hii nikaweza kusimama katika bunge hili. Kwanza nichukue fursa hii nimpongeze Amiri Jeshi Mkuu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuhakikisha analeta maendeleo mijini na vijijini. Mwenyezi Mungu amjalie afya rais wetu, azidi kutuletea maendeleo katika majimbo yetu. Lakini pia nimpongeze Waziri Mheshimiwa Jenista Mhagama na dada yangu pale Mheshimiwa Ummy Nderiananga. Kwa kweli wamekuwa wakifanya kazi kubwa katika wizara hii. Mwenyezi Mungu awajalie na niwaombe muendelee kuitumikia vema wizara hii. Mheshimiwa Naibu Spika, tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka 2023 Mheshimiwa Rais alikuja katika jimbo langu, alifanya ziara katika jimbo langu. Moja ya changamoto kubwa ambayo nilimpa Mheshimiwa Rais ni changamoto ya maji katika kata ya Nanguruwe, kijiji cha Nanguruwe. Kwa masikitiko makubwa, mradi hule, na alisema mradi huo wa maji ufanyike haraka ili wananchi wa kata hile waweze kufurahia huduma hii muhimu ya maji safi na salama. Lakini mradi hule tokea tarehe hiyo ambayo amekuja rais mpaka kufikia leo unasuasua. Kwa hiyo niombe sana kakaangu Mheshimiwa Waziri wa Maji, wewe ni msikivu, unafanya kazi nzuri, ninaomba fuatilia swala la maji. Wananchi wangu walikuwa na mategemeo makubwa, wana shida ya maji, wanataka kuona mradi huu umekamilika haraka ili waweze kupata huduma hii muhimu ya maji safi na salama. Mheshimiwa Spika, changamoto kubwa inayoikabili jimbo langu ya Mtwara vijijini ni changamoto ya maji. Lakini vyanzo vya maji vipo. Tuna chanzo cha maji cha Mayembe chini, tuna chanzo cha maji cha Mto Ruvuma. Mheshimiwa Spika, uthamini ulishafanyika, mchakato wa kuhakikisha wanamaliza tatizo la maji katika mkoa wetu kwa ujumla wa Mtwara una changamoto ya maji, lakini mpaka leo hii mradi huu unasuasua. Uthamini ulifanyika kwa wananchi, wananchi wale tokea wamefanyiwa uthamini mpaka leo hii hawajui kinachoendelea. Vijiji hivyo ambavyo vimefanyiwa uthamini ni kijiji cha Kitaya, Kihamba, Dindwa, Kivava, Maurunga, Kihimika, Magomeni Nyasi, Tangazo, Ritembe, Mitambo, Ziwani na Mindondi, Mtendachi na Mtawanya. Tokea mwaka 2015, takriban miaka 10 mpaka kufikia hii leo, wananchi hawa hawajalipwa fidia, wanashindwa kuendeleza maeneo yao, hawana wanachokielewa mpaka sasa hivi. Sasa naomba commitment ya serikali, ni lini wananchi hawa watalipwa fidia? Ni lini wananchi hawa, kama hakuna fidia, kama hakuna chochote kinachoendelea, basi waruhusu wananchi hawa waendeleze maeneo yao. Mheshimiwa Spika, bado nina changamoto. Kuna kata moja inaitwa kata ya Lipwidi. Tokea tumepata uhuru, kata hii haijawahi kufurahia huduma hii muhimu ya maji safi na salama. Niombe sana serikali iangalie kata hii. Wananchi wapo katika mazingira magumu sana. Wananchi wanakunywa maji machafu sana karne hii. Kwa hiyo ninaomba Mheshimiwa Spika, Waziri wa Maji, ninaiomba serikali iangalie kwa jicho la huruma kata hii ili wananchi wangu waweze kufurahia huduma hii muhimu ya maji safi na salama. Mheshimiwa Spika, nije katika swala la barabara. Mheshimiwa Spika, tokea nimekuwa mbunge wa viti maalum nimekuwa nikililia sana barabara ya uchumi, barabara inayotoka Mtwara mjini kuelekea Msimbati ambako kuna mitambo na visima vya gesi kule. Mheshimiwa Spika, natamani kulia, hali ni mbaya. Sehemu kubwa ambayo imewekezwa na serikali, barabara ni mbovu. Juzi nilikuwa huko, barabara haipitiki. Niombe sana serikali, Mheshimiwa Waziri, Na naibu wake wakija hapa nikiwauliza maswali tokea kipindi hicho mpaka leo majibu yao hayaridhishi. Mimi kama mbunge wa jimbo la Mtwara Vijijini ninaiomba serikali iangalie barabara hii ya uchumi, iweke lami barabara hii ya uchumi. Hivi yakitokea ya kutokea, hatuombei yatokee. Kule kuna vitu muhimu vipo kule serikali imewekeza. Leo hii kukitokea la kutokea kule, kutoka mjini mpaka kufika kule, tutakuta vitu vishaharibika. Kwa hiyo niiombe serikali iangalie barabara hii ya uchumi na ijenge kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Spika, tuna barabara ya ulinzi. Barabara hii ya ulinzi ni barabara muhimu sana. Barabara hii ni muhimu kutokana na ulinzi na usalama wa watu wetu. Barabara hii nayo kwa muda mrefu barabara ni mbovu, barabara ni chafu, na nyewe wenyewe mnatambua. Jimbo langu nimepakana na nchi jirani ya Msumbiji, mnatambua hali iliyopo kule. Leo hii watu wetu wa ulinzi na usalama wanapata tabu, wanapata ajali kutokana na ubovu wa barabara. Niombe sana serikali iangalie barabara hii kwa umuhimu wake, nayo ijengwe kwa kiwango cha lami. Na barabara hii nimekuwa nikipiga kelele mara nyingi. Kwa hiyo serikali niwaombe muiangalie barabara hii. Mheshimiwa Spika, nije kwenye swala la afya. Mheshimiwa Spika, jimbo langu la Mtwara Vijijini nina changamoto mno ya watumishi kwenye kada ya afya, lakini pia kwenye kada ya elimu. Tuna shida ya watumishi upande wa afya na walimu pia. Mheshimiwa Spika, upande wa walimu kuna shule ina wanafunzi wengi, shule ya msingi Kivava. Kwanza shule hiyo nyumba za walimu hakuna, nyumba za walimu ukiona utalia, walimu wanaishi katika mazingira magumu. Lakini pili, kuna walimu watatu tu. Mheshimiwa Spika, niombe sana serikali ituletee walimu wa kutosha katika jimbo langu la Mtwara Vijijini, lakini pili, tunaomba watuletee watumishi wa afya katika jimbo langu la Mtwara Vijijini. Mheshimiwa Spika, nije kwenye swala la ardhi. Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Jerry Silaa kwa kazi kubwa anayoifanya katika wizara hii. Mheshimiwa Spika, juzi nilikuwa jimboni kwangu Mtwara Vijijini, kata ya Maurunga, kijiji cha Kivava. Kumetokea mafuriko makubwa sana, na hii mara ya pili inajirudia mafuriko haya. Kwa hiyo nimuombe Mheshimiwa Waziri wa Ardhi alichukue hili. Wananchi wangu wametoa maeneo lakini wanahitajika kulipwa fidia kwenye mashamba yao. Ninaomba Mheshimiwa Jerry lichukue hili, twende ukalipe fidia kwa wananchi wale ili tuepukane na mafuriko haya kujirudia mara kwa mara. Mheshimiwa Spika, nitazungumzia upande wa 10%. Mheshimiwa Spika, wananchi wangu wamekuwa wakiniuliza sana kuhusiana na swala hili la 10%. Hawaelewi sintofahamu iliyokuwepo mpaka leo hii. Hatuelewi ili swala limefikia wapi, hatuelewi mwendelezo wa swala hili lipoje, kwa sababu wananchi wanataka kukopa, lakini mpaka leo hii wakienda kwenye halmashauri zetu.
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika. Taarifa.
Taarifa.
Mheshimiwa Njau. Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kumpa taarifa mchangiaji anayechangia kwamba swala la 10% kukwama limewadumbukiza wanawake na vijana kwenye mikopo ya riba kubwa ambayo ni kausha damu, na wanawake na vijana wengi wamefilisiwa, badala ya kuwainua wameenda kuanguka. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Shamsia, endelea na mchango wako.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, ninaipokea taarifa hii tena kwa mikono miwili. Kweli wananchi wetu wamekuwa na sintofahamu kuhusiana na mikopo hii ya 10%. Kwa hiyo tunataka kujua imefikia wapi taratibu hizi za kutoa mikopo kwa ajili ya wananchi wetu wa 10%, na mikopo hiyo itakapokuwa tayari isiangalie vyama. Kuna ubaguzi ambao unaendelea ndani ya mikopo hii. Toeni mikopo kwa wananchi wote. Serikali hii, rais na mawaziri wote ni wananchi wote. Kwa hiyo msiangalie itikadi ya vyama katika kutoa mikopo hii. Baada ya kuzungumza hayo, na kushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa fursa hii.
Asante.
Kila fursa nitakayoiona.
Mheshimiwa, niruhusu leo nionyeshe mambo.
Our nation watches as unthinkable happens.
Walifundishwa kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ukishakuwa na sauti basi wewe unaweza ukawa star.
Macho Media, thamani kwa wote.